Yes, Bwana Yusuf.
Ndio bwana Gidi.
Eti Neymar amenini? Ameretire.
Hapana, amejiondoa tu kama captain wa national team.
Oh, kama captain, hataki kuwa captain.
Yes. Yes.
Anakwepa majukumu.
Sijui kama na kama nini.
Na ni kwa nini? Hawajasema.
Amesema ni kwa sababu za kibinafsi, lakini ripoti zinasema kwamba yeye kupewa hilo jukumu imekuwa inamwekea pressure because wakati timu haiperform vizuri inakuwa Neymar ndo captain.
Ah. Yeye ndo analaumiwa.
Naam.
Na mi namuelewa kuwa captain wa timu ya Brazil is not an easy job, kwa sababu mkifungwa unapata kwamba Brazil nzima inakuwekea pia wewe kama nahodha lawama, you are part of that blame.
Ah.
Na Neymar ni kijana mdogo sana kuweza kuwa captain wa timu ya Brazil.
Na kwa nini alipewa captain akiwa ni kijana mdogo?
Labda kwa sababu alikuwa anamwangazia yeye ni nyota, lakini ameona kwamba hayo majukumu ni kama magumu sana kwake. Kwa hivyo nafikiri I concur with him.
Na huwa wanachagua nini, yaani wanaangalia nini kuchagua captain? Kumbuka wewe ndio ulichagua nani? Anitu nani?
Dennis Oliech.
Kama captain wa Harambee Stars.
Yes.
What do you look for?
You look quality of a leader.
Kama kocha. Ah.
Unaangazia yeye ni mtu ambaye anaweza pia zungumza na wachezaji wenzake, na ni mtu ambaye pia is leading from the front, na pia contribution yake kwa kiwanja.
Ah.
Unaona kwamba yeye anasukuma timu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo unaangazia mtu akiwa nahodha wa timu ya taifa.
Lakini mi husikia ati mnaangalia yule ako na pesa zaidi.
Tena.
Gidi, hakuna kitu kama hicho. Nafikiri hamna, si mambo ya michuzi, kwa sababu kama ni michuzi si leadership quality, haikupatii leadership quality.
Okay. Na hapa Kenya makapteni ambao wamekuwa pale ni wale ambao kuna mchuzi zaidi kushinda wenzao.
Wenzake tena.
Eh?
Nafikiri hapana.
Ama ni coincidence?
Labda ni coincidence tu imefanyika, kwamba in fact tunafaa kusema kwamba hao makocha wamefanya vyema, kwa sababu anytime they pick a captain anaendelea kuwa ndio ana michuzi zaidi. So inafanyika tu coincidence tu.
Kwa hivyo ni coincidence. Oh, kama ni coincidence ni sawa. Because nilisikia anyway, wacha niseme mengine.
Wachana na hiyo mambo Gidi, why can't we work? Penda kuropokwa sana.
Hapana, ni mazungumzo tu Bwana Mulee. Usiwe mkali. Bwana Yusuf, hebu sasa tuambie Kiswahili tafadhali.
Gidi. Katika Kiswahili tutaangazia majina mawili. Jina la kwanza ni kuvu.
Kuvu.
Kuvu. Kuvu. Kuvu ni ule mmea wa kisayansi unaitwa fungi.
Ah.